Wapi makofi? Andũ a Kĩharũ moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Wapi nduru?
Kiharu Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie watu wa Kiharu, nione watu wa Kiharu. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Kwanza watu wa Kiharu, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kunikaribisha Kiharu na kwa sababu ya kunipatia kura zenu. Mimi nasema asante sana. Na leo mimi nimefika hapa Kiharu kwa sababu hapa Murang'a tumepanga mambo ya maendeleo ya Kenya na tumehakikisha ya kwamba mambo ya maendeleo ya Kenya imeunganishwa na mambo ya maendeleo ya Murang'a na mambo ya maendeleo ya Kiharu. Neguo, hii Technical Training College yenu, mimi nafurahi ya kwamba hii college ambayo ni miaka 2 peke yake wanafunzi wameingia hapa. Sasa tuko na wanafunzi zaidi ya 2,000 kwa hii college yenu. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi ili tuweze kupanua college hii yenu. Mnasema tuendelee na kupanua hii college? Sikizeni watu wa Kiharu. Leo mimi nimekuja na pesa ya serikali milioni 300 ya kujenga hostel ya hawa vijana wetu. Vijana 580 watakuwa na hostel hapa ndani ya Technical Training College yenu ya Kiharu. Na nimekubaliana na huyu contractor ya kwamba kufikia Januari, wakati wanafunzi wanakuja hapa Januari, hiyo hostel iwe imekuwa tayari, watoto wa hapa Kiharu wakuja wasome na waishi hapa ndani Kiharu. Neguo. Jambo la pili, nimeona ya kwamba pale tuko na workshops. Mwalimu amenionyesha ya kwamba pale iko workshops ambayo ni semi permanent. Na ameniuliza ya kwamba hapa wanafunzi ni wengi, tunahitaji madarasa na workshops zaidi. Ni kweli? Kwa hivyo mwalimu, mimi nataka nikuambie unipatie account yenu, nitawawekea milioni 20 muweze kupanua hii college yetu. Si ndio? Tunataka wanafunzi wote, sikizeni watu wa Kiharu, tunataka kila mwanafunzi wa Kenya, kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kusomeshwa masomo ya ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya, na pia vijana wetu waweze kujisimamia. Tuendelee ama tuendelee? Vile vile, wakati nilipanga kuja hapa nikaambiwa ya kwamba ICT hub yenu hapa haina kompyuta. Leo tumeleta computers 50 ya vijana wa hapa. Vijana wameniambia vijana ni wengi. Nimemwambia waziri wangu Bwana Kabogo aongeze hiyo kompyuta ingine 50 alete wiki ijayo. Nyinyi wananchi wa hapa, tunataka hawa vijana wetu hata saa ile wanasoma hapa wajifundishe mambo inaitwa digital skills. Tumeajiri walimu wa kuwafundisha, tumelete mambo ya computers na vile vile tutaunganisha internet ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kila kijana anapata digital skills, anaweza kufanya digital commerce na anaweza kufanya kazi ya mitandaoni inaitwa digital jobs. Tuhakikishe ya kwamba kila kijana anaweza kujisimamia hata saa ile wanasoma hapa shuleni. Tunaelewana watu wa Kiharu? Neguo, tuendelee. Vile vile mimi mmeniambia ya kwamba hii shule, hii college yetu nasikia ilizaliwa na ile St. Paul, si ndio? Na kwa sababu St. Paul nimepitia pale na wako na mjengo imekwama, Kidogo, si ndio? Na mimi niko area. Na mimi ndio kusema, si ndio? So hiyo college, hiyo shule yetu, nimemwambia huyu Elijah mtu ananifanyia kazi. Huyu Elijah Mwangi, huyu PS wangu wa sports. Nimemwambia nitafutie account number ya hiyo shule, niwasaidie milioni 10 mkamilishe hiyo mjengo inaendelea pale. Si ndio? Ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mumenieleza ya kwamba tuko na barabara nyingi ambazo tumeanzisha hapa Kiharu. Mimi nataka niwahakikishie hakuna barabara itasimama. Hiyo barabara yote nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha, kwa sababu ni ahadi yetu kama serikali kwenu, kama watu mliotupatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya kuanzia juu mpaka chini. Hapa hapa Kiharu kuna barabara mpaka zile za Mau Mau. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa barabara zote za Mau Mau. Na nimesema hizo barabara tulianzisha na Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hizo barabara mpaka tuzikamilishe zote. Barabara ile ya kutoka Nairobi Kenol ile inaenda mpaka Nyeri ilikuwa 30%. Saa hizi tumefikisha 98%, na tunataka tukamilishe hiyo barabara itusaidie kwa uchukuzi na itusaidie kwa biashara na mazao yetu ya mashambani iweze kufika masokoni. Tunaelewana Kiharu? Vile vile mimi nilikubaliana na nyinyi tupange mambo ya elimu ya watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya watoto. CBC ilikuwa inatusumbua, walimu walikuwa wachache, tulikuwa na shida ya funding model. Tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa masomo ya watoto wetu. Number 1, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Hakuna walimu wengi wameajiriwa namna hiyo Kenya hii tangu tuwe independence. Ya pili, tunazidi na kujenga madarasa zaidi. Na ya tatu, tumeongeza pesa ya funding model ya university na TVET, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya ananyimwa nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Niguo kana tiguo? Jambo la pili muliniambia kwamba tupange mambo ya afya. Si ni kweli? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa. Na ndio sababu hiyo watu milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Leo kupitia mpango wa SHA tumeweka sheria mara 4. Leo hapa Kiharu, leo hapa Murang'a na Kang'ata gavana yuko hapa. Watu waliojisajili ndani ya SHA Murang'a ni watu 452,000, 452,000 people wamejiandikisha ndani ya SHA out of 1 million people. Na hawa watu wote in the last 1 year tumelipa pesa 2.2 billion shillings kwa hospitali za hapa Murang'a. And we are going to make sure ile mambo ya zamani ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ili ulipe gharama ya hospitali, tumesema gharama ya hospitali ilipwe kupitia mpango wa serikali wa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So tunataka tuhakikishe ya kwamba kufikia mwaka ujao mambo ya kufanya harambee, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe ili mtu alipe gharama ya hospitali ikome, ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulipwa pesa yoyote na mtu yeyote. Tunaelewana jameni? Murang'a hoye! Vile vile nimefika hapa kwa sababu mliniambia kwamba mnataka stima iendelee kuunganishwa kwa manyumba yenu. Mumeniambia ya kwamba kuna manyumba hapa haijawekwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko na waziri wangu na PS wake, nimetoa pesa ya serikali 1.1 billion this year Ya kuunganisha manyumba 14,000 mpya hapa Murang'a County. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima ili tuweke mwangaza kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tuondoe giza. Ama mnasemaje hapa Kiharu? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Sikizeni watu wa Murang'a, mimi nilisimama mbele yenu na mkanipatia kura zenu, mkaniambia na nikawaeleza nitafanya mpango ya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo hii Murang'a na Alice Wahome, waziri wa mambo ya housing, yuko hapa Murang'a. Tumeweka pesa 27 billion shillings kutoka housing fund. Mimi naenda kuanzisha saa hizi hapa manyumba. Tuko na nyumba 6,800 Murang'a County. Tuko na masoko 23 hapa Murang'a. Tuko na hostels kama ile nimekuja kuanzisha hapa ya watoto wetu 7,000 hapa Murang'a. Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee? Leo hii nyinyi mnajua nilikuja nikasema hospitali yetu ya Murang'a karibu inajaa. Tukakubaliana na huyu Kang'ata ya kwamba ile hospitali alianzisha pale ya Kenneth Matiba ni panue hiyo hospitali. Pale nimeweka milioni 200 na nimesikia haitoshi, nitaongeza 70 iwe milioni 270 ndio tuweze kuhakikisha kwamba mko na mahali ya kupeleka mambo yenu ya matibabu. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si ndio? Ndio mimi nasema ya kwamba mimi sina ugomvi na mtu, mimi sina kisirani na mtu, mimi sina fitina na mtu. Mimi nataka nifanye ile kazi hao wananchi walinipatia. Muliniambia nijenge barabara, ni kweli ama si kweli? Niunganishe stima, ni kweli ama si kweli? Nipange masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Si muliniambia nipange kilimo? Bei ya mbolea si ilikuwa 7,000? Si tumeteremsha imekuja 2,500? Si bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50? Si tumeondoa cartel? Si tumefukuza wakora? Si bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee ama mnataka turudi nyuma watu wa Murang'a? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mtachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais? Si nyinyi ndio mtachagua? Nawauliza nyinyi, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si mimi nilikubaliana na nyinyi tufanye kazi? Si mtanipima na ile kazi nimefanya? Ama namna gani? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimiwe. Ama namna gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Leo hapa kwenu pale Mumbi naenda kuanzisha, kwa sababu huyu kijana mlinipatia, huyu Elijah Mwangi, nasikia ni mtu ya kijiji hii yenu, si ndio? Huyu ndio PS wangu anasimamia mambo ya sports, na tumekubaliana na yeye. Leo mimi naenda kuanzisha stadium ya watu wa Murang'a. Nimeweka pale milioni 900 kujenga international stadium ya watu wa Murang'a, ili wakati tunajenga Talanta kule Nairobi, tunajenga pia stadium ya watu wa Murang'a. Niguo kana tiguo? Nituraiguithania. Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wananipigia makelele mingi, wananitukana, sijui wananiambia nini, wananipatia majina, ati ile kazi kubwa wamefanya kwa hii dunia ni kunitafutia jina inaitwa Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hawa watu kweli wako na akili? Mimi nataka niwaulize. Mimi niwaulize nyinyi watu wa hapa Kiharu. Kiharu hoye!
Kiharu hoye! Sikizeni bwana, tunaelewana? Si kila mtu apime na kazi yake. Yes. Na mimi nimetembea hapa Murang'a, sio siku mbili, sio mwaka moja, sio miaka 5. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Hapa tumejenga kanisa pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya shule tukajenga pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mambo ya maji, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya TVET. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi ni mgeni kwenu, mimi ni mgeni kwenu kweli? Mimi ni mtu ya kuwa introduced hapa Murang'a? Ati kuna mtu anasema ataniombea ruhusa kwenu. Mimi nauliza, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mnaamua na mtu na kazi yake. Mtu amefanya kazi si anaendelea? Mtu hajafanya kazi si mnamfungia virago anaenda nyumbani? Ama namna gani watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Nipange mambo ya barabara, nijenge mambo ya shule, niwajengee stadium, nijenge ile hospitali, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasema? Ati mnasema tutam. Wapi tutam? Nione tutam, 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 tutam. Si ndio? Tuendelee pamoja. Niko hapa na viongozi wengi kwa sababu mimi bado naenda mambo ya soko, naenda bado mambo ya affordable housing, bado naenda mambo ya barabara ya kule Kandara, bado naenda mambo ya hospitali kule Gatanga. Mimi nataka nimuite naibu wa rais Professor Abraham Kithure Kindiki, Mr. Fireman,